Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni fursa nyingine tena tukutana katika kipindi chetu cha Jumapili kuzungumzia mambo ambayo kwamba ni muhimu sana kwa mwanadamu na haswa kwa Muislamu. Lakini kabla hatujaingia katika mada yetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Walodhulumiwa Mwenyezi Mungu awatolee ndia waregeshewe zile dhuluma zao. Walodhulumu Mwenyezi Mungu awafikie watubie katika ile dhuluma walodhulumu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awape salama na sahala katika kujifungua kwao. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Na wale ambao kwamba wachangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawabarikia, Mwenyezi Mungu atawatakabalia, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao insha Allah Taala hapa duniani na kesho akhira. Amin, amin, amin. Darasa letu la kuelezea mambo ambayo kwamba yasaidia mwanadamu kuweza kuepukana na balaa, tatizo, janga la madhambi. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia kumpa akili, sasa ni yeye kuitumia itakiwapo au kuitumia sipo itakiwapo. Mara nyingi sangine sisi huhisabu fulani ana akili, fulani hodari, fulani genius, fulani kadhaa, fulani kadhaa, lakini hakikatul amri mwenye akili ni yule ambaye kwamba yeye huyaepuka mambo ambayo kwamba yamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayekufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hastahiki mtu kama huyo kuitwa ana akili kabisa. Ikiwa leo kwa mfano tulionao, yule anaepuka sababu ambazo kwamba zaitwa ni sababu za kuweza kukuambukiza maradhi ya korona, yule ambaye mathalan tuseme atakuwa social distance, asanitize, afanye yale mambo ambayo kwamba haya mara nyingi akiyafanya hawezi kuambukizwa, ambaye fulani bwana ana akili bwana, hajipeleki peleki tu kihayawani, pengine hata kutumika lugha ambayo haitakiwi kihayawani hayawani. Lakini pengine huyo anayejiepusha na janga hili ana janga zito kubwa sana, janga muhimu sana latakiwa ajiepushe nalo, kwa sababu janga la korona litakuathiri duniani tu, hakuna atakao kwenda akhira na korona. Kwa maana kwamba ukiwa na korona, ukifa na korona, utafufuliwa na wewe una tatizo la korona. La hasha. Lakini janga la maasia laanza baada ya kuondoka duniani. Kwanza laanza kuishi na wewe, kama tulivyoelezea nyuma kwamba maasia athari yake yaanza kukuathiri ubaya hapa duniani, mbali na kesho akhira. Sasa katika maelezo tuliyoelezea, tukafika kuelezea quwwatul ilmi bisui aqibatil maasiya. Moja katika yenye kutusaidia ni kuwa na elimu bora ambayo kwamba elimu kama ile itaweza kutuelimisha kuelewa ubaya, mwisho mbaya wa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kufanya makosa ambayo hayataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaeleza maelezo tulioelezea, lakini khulasa ya hii, khulasatul khulasa ni kuelewa kwamba almaasi sharrun kullu, Maasia ni shari yote. Shari ya shari ni maasia. Hakuna kheri katika maasia, hakuna kufanikiwa katika maasia, hakuna kutengekewa katika maasia. Maasia ni shari perfect, 100%. Yoyote anayemwasi Mwenyezi Mungu usitaraji kuwa amefaulu, usitaraji kuwa amefanikiwa. Na yoyote anayemtii Mwenyezi Mungu usimtazame kwamba hajafaulu, usimtazame kwamba hajafanikiwa. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Mwenyezi Mungu atuelezea uhakika kwamba kufaulu, kuwa successful ni uepushwe na adhabu ya moto, na huwezi kuepushwa na adhabu ya moto ila ukiwa umejiepusha na mambo yenye kusababisha kuingia motoni. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kwani hapa duniani mtu kutengekewa, mtu duniani kuwa na maisha mazuri duniani, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Basi usidanganyike kwa muono, kwa mtazamo unavomuona mwenzako anavoishi hapa duniani, ni mataul ghurur, ni toys. Yani mtu aje na TV nchi 100, nchi 200, lakini kumbe ni toy. Mtu aje na gari kubwa lenye brand ile ghali sana, lakini ni toy. Mtu akupe nyumba, bonge la nyumba, lakini ni toy. Villa la kisasa, lakini akakuletea ni toy. Kwa hiyo utamwambia asante, shukrani, nimefurahi, sasa ninao nyumba, sasa ninao gari, sasa ninao friji, sasa ninao TV, kumbe zote ni toy. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia hizi ni toy. Uhakika ni kupata akhira. Ndio hata wenyewe wanavyuoni wakatuambia, lao ingekuwa dunia ni dhahabu yenye kubaki na akhira ni khazaf. Khazaf ni ile itengezewa mtungi, itengezewa kijungu, yani ule udongo utengezewa mtungi au kijungu cha kupikia. Lao ingekuwa dunia ni dhahabu yenye kumalizika na akhira ni udongo wenye kubakia, ingekuwa bora ni akhira kuliko dunia. Madamu dhahabu kisha itamalizika haina faida. Kefu leo ni kinyume kwamba dunia ni udongo wa kumalizika, akhira ni dhahabu ya kubakia. Kweli kutakuwa na akili mtu aseme hii dhahabu na hii udongo watakaipe, na hii huu udongo wamalizika, hii dhahabu yabakia, mimi nitaka huu udongo. Tukwambia wewe huna akili, na ni wengi hawana akili. Walakinna akthara nasi la yaqilun la ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, kwa sababu akili ni ile ambayo kwamba itakupeleka wewe uone ubaya, mwisho mbaya wa kumkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Waman ishtaghala bil maasi a'rada Allahu anhu, na natija mbaya ya maasia ni kwamba ukijishughulisha na maasia, khalas, Mwenyezi Mungu hana haja na wewe. Subhanallah. Jamanini ndugu zangu, kuna faida gani ya mja ikiwa Mungu hana haja na yeye? Mungu hana haja na mimi, kuna faida gani ya mimi? Na kuna hasara gani ikiwa wewe watu hawakutaki lakini Mungu amekutaka? Kuna hasara gani ikiwa watu hawakukubali lakini Mungu amekukubali? Kuna madhara gani ikiwa watu hawako na wewe lakini Mungu uko na wewe? Man kana Allahu ma'a faman alayhi, alokuwa na Mungu nani atakuwa? Kuna hasara gani mtu akiwa kinyume naye? Na asokuwa na Mungu ana nani hoyo? Hana yoyote. Na ndio katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, abdi utlubni tajidni, nitafute, nitake mimi utanipata, na ukinikosa mimi fatatka kulli shay, huna kitu kingine ulokipata. Huna, usijisabu umepata kitu wewe ukiwa utakuwa umemkosa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kupata, kufaulu ni kumpata Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kumpata Mwenyezi Mungu ikiwa wewe umwendea kinyume, ikiwa wewe wamkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha usimkosee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atuambia, waman nishtaghala bil maasi a'rada Allahu anhu, yoyote atakaye kujishughulisha na maasia ajue hakika Mwenyezi Mungu a'rada Allahu anhu, Mola naye humpa maungo, huwa hana haja na yeye. Si tu Wa a'radat anhu almalaika wa a'rada anhu alibad. Kila mja mwema huwa hana haja na wewe. Na ndio leo angalieni wewe, mifano tunayo, wale watu ambao kwamba hawajishughulishi na Mungu, watu wa Mungu hawajishughulishi na wao, hawawathamini, huwasikitikia. Humuoni mja wa Mungu ana shughuli yake yeye ni kutaka kujua watu waliokuwa mbali na Mwenyezi Mungu. La, huwasikitikia, hutamani kuwakurubisha, huwatamani kuwatoa pale, lakini hawawathamini watu kama wale. Yani hakuwaweka katika first priority yake, ikawa yeye kila kiinuka atakujuliana na nani, afurahi kuwa uko pamoja na nani. La, hafurahi la akiwa pamoja na mtu ambaye kwamba na yeye ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu apendwaye na Mungu, na kila apendwaye na Mungu, yani ikiwa wewe Mungu akupenda, Mungu hukupendekeza ukawapenda wapendao. Na hii ni kaida. Wewe utaona wale watu ambao kwamba hawapendwi na Mungu hupendana wao kwa wao, waimbaji, watezaji, wafujaji, wenye kuharibu watu, wenye kupoteza watu, hupendana wao kwa wao, kwa sababu wale ni auliya shaitan, na hawa auliya Allah na wao wako kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd. Khalas, wewe jiangalie, jipime wewe mwenyewe haswa mapenzi yako yako kwa watu aina gani, wawapenda watu gani, wafurahikia ukiwa na watu gani, waona raha ukiwatazama watu gani, wapumbaa ukiwasikiliza watu gani. Utajipa jibu, utalipata mwenyewe. Siwe na haja kutafuta shekhe sijui nini nini nini. Kaa wewe mwenyewe na nafsi yako, angalia wewe wapenda watu gani, kwa nini wapende hao? Hao wapendao wapendwa na Mungu, wana mambo ya Mungu Mwenyezi Mungu ayapenda. Ndio ukiona wewe mtu amejishughulisha na watu kwa kuwapenda ambao kwamba hawapendwi na Mwenyezi Mungu, ni alama na yeye pia hapendwi na Mwenyezi Mungu. Ukijiona wewe umejishughulisha mahaba yako ni kuwapenda watu wema, waja wema, watu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, watu wa kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ni alama kuwa na wewe Mwenyezi Mungu amekupenda Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe mahaba yake na atupe mahaba ya kuwapenda awapendao yeye. Wa aradha anhu alibad baada an kana Allahu muqbilan alayhi, baada ya kuwa wewe mja ulikuwa Mwenyezi Mungu amekuwekelea, Mwenyezi Mungu akupenda, Mwenyezi Mungu akuthamini, Mwenyezi Mungu amekuchagua, lakini wewe mwenyewe hutaki. Walmalaikatu kadhalika wa hadhihi almaasi tajtamiu ala alabdi hatta tuhlikahu. Maasia haya maasia, huu ni uchafu, huu ubaya, unapokusanyika kwa mja, akakusanyika ukakusanyika, mwishowe humwangamiza ule mja. Ndugu wasikilizaji, katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma zake alla annahu la yajma'u li'abdin baina ladhati almuharramati fi dunya wa ladhati ma fi al-akhirah. Huwezi kupata hapa upate testi ya haramu, ufanye maasi usikie ladha, na akhira upate testi ya mambo ambayo kwamba amewaandalia waja wake wema. It can't be, haiwezekani hilo. Mmoja mawili hapa upate utungu wa maasi kwa kuyaonea mbali, kwa kuona ni sumu, kwa kuona ni poison, kwa kuona ni kitu kibaya, kwa kuona ni kitu kichafu, ndio upate ladha kesho akhira. Wakati wewe utakapokwenda akhira usikie test ya yale mambo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman athara al-akhirata ala ladhati al-muharramati fi dunya, yoyote atakaye kuitanguliza akhira, ikawa yeye vision yake ni akhira tu, akhira tu, ye haangalii mimi duniani na nini, angalia mimi akhira na kitu gani. Ni nani aliyopata cha duniani akaenda nacho? Tuulizeni wale wa mwisho, tuulizeni yani wale wajulikanao walimiliki kumiliki. Kuna mtu aliondoka bighairi qutnin wala kafani, bila pamba na sanda, huko aliondoka na zaidi ya hiyo. Nani aliondoka nao? Bali Na wale ambao kwamba pengine hutiliwa saa akatiliwa na mobaili, huja watu wakamfukua wakazitoa, hizi si zako tena, hizi ni zetu, hizi hazikufai tena. Lakini ni yupi alotanguliza akhira sende akapata? Hakuna. Wa amma man khafa maqama rabbih, wa amma nena yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal jannata hiya wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa wa athara al-hayata ad-dunya. Aya nimeisahau, lakini hakika ni hini kwamba faman athara al-akhirata, yoyote atakaye kuitanguliza akhira kwa kuifanyia mema. Athara ni kuwa hichi ndo muhimu kwangu mimi, hichi ndo nikitakacho mimi, hichi ndo nikipendacho mimi, hichi ndo nikitafutacho mimi. Akawa yeye ataitanguliza akhira, yani atanguliza maisha ya akhira kuliko maisha ya duniani. Ala ladhati almuharramati fi dunya, kushinda zile ambazo kwamba watu wahisi kwamba zina ladha, asli hazina ladha. Na uovu wa maasia, uovu wa mambo ya haramu, kwamba ile test yake yaondoka, lakini dhambi zake zabaki. Muulize yule alojepa, ataona ladha ya kujepa, lakini itaondoka mwisho ile test ya kujepa, lakini madhambi yatabaki. Muulize yule anayesengenya, atasikia test pale ya msengenya fulani, kadhaa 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 kadhaa, itaondoka ile baadaye, lakini madhambi yake yabaki. Yule alomvundia mwendani wake heshima, yule alomnyang'anya mwenzake, yule alompokonya mwenzake mirathi, yule alomdhulumu mke wake, yule alomdhulumu mume wake, ataona ile test, lakini ile athari itabakia. Yule alokwenda kufanya maasi, ni kama ni kaumu Luti, kama ni zina, ataona ile test itaondoka, ile test aliyoiona yaondoka, lakini athari ya ile maasi, athari ya ile madhambi yabakia. Subhanallah. Na ile taa, utaona ile tabu itaondoka, athari ya ile tabu baadaye, lakini ladha yake yabakia kesho akhera. Wasikia tabu kuinuka usiku, wate usingizi, uache kitanda, usingizi tamu, tabu, alfajiri uinuke, wakati mgumu, pengine usingizi umekukolea, utaona ile tabu. Kukaa umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona ile tabu, lakini tabu mwishowe itaondoka, itabaki ladha ya akhira. Kwa hiyo faman athara al-akhirata ala ladhati al-muharramati fi dunya yus'idhu Allah, Mwenyezi Mungu humpa saada fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Yoyote yeye atakayekuwa ata sacrifice, hataki kumkosea Mwenyezi Mungu, hataki kwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hukupa saada hapa duniani na kesho akhira. Na hii ni kaida, tuambiwa kwamba hakuna mtu ambaye kwamba athara akhiratahu ala dunyahu, yeye ameitanguliza akhira kushinda dunia, illa rabihahuma, ila hufaulu katika duniani na akhira. Hakuna yoyote, haijatokea wala haitotokea mtu ikawa vision yake ni akhira tu, hi bwana hichi kadhaa, madamu Mwenyezi Mungu hakitaki mimi sikitaki, hili kadhaa, madamu Mwenyezi Mungu halipendi mimi silipendi, ila hufaulu duniani na akhira. Waman athara dunyahu ala akhirati, na yule ambaye hamu yake ya hoko yate hoko bwana, wate tuangalia hapa duniani, yeye ataka dunia tu, khasirahuma ma'an, hukhasirika duniani na akakhasirika akhira. Kisha ndiro pale aje aseme ya hasratana, awe sasa hujuta, ya hasrata ala alibadi, majuto sasa nini? Kwa sababu yeye alitanguliza ladha, testi, matamaniwa ya duniani kuliko matamaniwa ya akhira. Dunia ameikosa na akhira ameikosa. Subhanallah. Faladhatul muharramati fi dunya, testi yoyote, utamu wowote wa mambo ya haramu duniani. Mambo ya haramu ni kusengenya, Ni kumvundia mwenzako heshima, ni kugombana, ni kuteta, ni kuhusudiana, ni kutiana chuki, ni kutengana, ni kudhulumiana, ni kupokonyana, ni kunyanyasana, ni kusengenyana, ni kutongelezana. Hizi ladha hizi wewe waziona ni ladha, mambo ya haramu. La tajtami ma naimi ahli aljanna, haziwezi kukusanyika zikawa pamoja na neema za watu wa peponi. Mathalan, ukitaka kujijua wewe mtu wa peponi, angalia watu wa peponi, Mwenyezi Mungu aelezea wanaishi vipi. Wanazana ma fi qulubihim min ghil, ma fi sudurihim min ghil, tumewatoa chuki. Sasa vipi wewe ni kama ni mtu wa peponi uishi na chuki? Mtu wa peponi hana chuki. Sasa wewe jiangalie hapa hapa duniani watu waishi na sifa za peponi au sifa za motoni? Hapa hapa duniani. Usidanganywe, jiangalie wewe, wamchukia nani? Una ihi na nani? Una ubaya na nani? Kuna watu wana chuki mpaka na ndugu zao, maami zao, maamati zao, makhalati zao, maamati zao na wazazi wao, nasallallahu salamata wal afia. Subhanallah, hiyo sio alama ya mtu wa peponi. Ama an yatmaa al-insan an yafala fi dunya ma yatamanna, ama mwanadamu aishi kwamba yeye afanye hapa duniani kila kitakacho, kila apendacho. Alhamdulillah. Wama huwa mubahun wama huwa ghairu mubahin, na ambao yafaa hayafai, yeye ujifanyia atakalo. Hili halifai, tuate bwana, roho ni mgeni. La, haitakiwi namna hiyo. Thumma yatma'u an yakuna min ahli aljanna, kisha ati atarajia wewe ni mtu wa peponi. Wewe ufanye utakialo, ufanye upendalo, kisha wewe ati watarajia hili limekatazwa usifanye, hata nitufanye bwana. Hili limekatazwa ni haramu, halifai kukurubiwa, ateni bwana, roho ni mgeni bwana. Kila kitu haifai, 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 haifai. Kisha ana matarajio ati Mwenyezi Mungu mkarimu, he, sari'ul iqab, haraka wa kutesa. Kisha huyu atarajie an yakuna min ahli janna, fahadha fi sunanillahi azza wa jalla laysa waridan itlaqan, haijaja, hakuyawahi kupokewa kwamba mtu aifanyie atakalo kisha ataipatia atakalo. Ha? Hakuna pepo iliyoandikwa udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingia ni peponi kwa yale matarajio yenu, hakuna. Lakini bima kuntum ta'malun, kwa yale mema mlikuwa ukiyafanya. Pepo utaingia kwa mema uliyofanya, si kwa matamaniwa, sio kwa matarajiwa. Hakuna pepo hiyo. Faman ahabba dunyahu, yoyote atakaye kuipenda dunia, adharra bi akhiratihi, ujue utaidhuru akhira yako. Wajua dunia na akhira ni wake wenza, na siku zote ukitaka kumridhisha mke mkubwa utamuudhi mke mdogo, ukitaka kumridhisha mke mdogo utamuudhi mke mkubwa. Sasa amua wewe, dunia na akhira ni mke upe utamridhisha wewe? Bali wengine wakatuambia dunia ni binti, mamake ni akhira. Ukioa binti hufai kumuoa mama, ukimuoa mama hufai kumuoa binti. Sasa chagua wewe, wake waliobakia wawili, mama na binti yake, wamtaka upi? Mama ni akhira, binti ni dunia. Kibinti kwa mtazamo wako waona dunia nzuri kijibinti, akhira imeanza kuchokachoka nji mama. Lakini ujue ukimuoa huyu, huyu kwako si halali tena. Ukimuoa huyu, huyu kwako si halali. Chaguo ni letu. Na we mwanamke, dunia na akhira jalia ni baba na mtoto wake wa kiume. Hakuna mume mwingine wa kukuoa ila ni mmoja katika wawili. Ukimchagua baba ambaye ni akhira, hufai kuolewa na mtoto. Ukimchagua mtoto, hufai kuolewa na baba. Chaguo ni letu. Waman ahabba bi akhiratihi adharra bi dunyahu, siku zote apendao akhira lazima utamuona mambo ya dunia hana hamu nayo, hana shughuli nayo, yeye focusing yake ni kufocus akhira yake tu. Ule bana hata humuoni, hana time hata ya kupumzika, hana time ya kwenda mabichi, hana time ya kwenda madisco. La, yeye ameshaichagua akhira, ache dunia hana haja nayo. Ye dunia ni mazraa, mazraatul akhira, mavuno. Dunia ni bridge, yuwapita ende another side, upande wa pili. Ndugu zangu wasikilizaji, al-insan fi hisnin madama fi taati Allah, mwanadamu siku zote huwa uko kwenye ngome, kwenye protection, madamu uko kwenye taa Mwenyezi Mungu. Ujue ukimtii Mwenyezi Mungu utaishi, Mwenyezi Mungu atakuprotect siku zote. Ikiwa wewe wamtii Mwenyezi Mungu, jua wewe uko kwenye protection, Mwenyezi Mungu yuko protect. Al-insan fi hisnin madama fi dhillillah, mwanadamu uko kwenye ngome, uko kwenye kinga madamu uko chini ya kivuli chake. Tastadhillu bi dhillillah, kivuli chake ni kipi? Taa. Amma idha kharaja an taati llah, ikiwa humtii Mola wako wewe, fakaannahu kharaja min alhisn. Yani tuseme tuko kwenye compound sisi, compound ni taa. Ukiwa kwenye hii compound na nje kuna maadui, ukitoka makosa ni ya nani? Kwambia ni yako, kwa sababu ulikuwa kwenye compound wewe, umetoka mwenyewe, utoka umefungua geti ukatoka. Sasa geti letu sisi ni ibada. Ukitoka nje ya ibada ukaenda ukaasi, khalas, huko tena kwenye dhima, huko tena kwenye hifadhi, huko tena kwenye kivuli. Ah, jua lanipiga, na wewe umewekewa tunubari, umewekewa tent, umetoka nje, jua kali na nichoma kweli, rudi ndani. Wa kharaja min madhallati llahi azza wa jalla, hutoka kwenye ule mwamvuli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan almasiyati bikalimatin mujaz, maasia ukitaka kwa kilima kilikuwa kifupi, sharrun kullah, ndio shari yote, mabaya yote, baya yote ni maasia. Shay'un akhar ayuha alikhwatu alkiram, kitu kingine ambacho kwamba kitatusaidia kutuweka kando na maasia, nacho ni muhimu sana, kasrul amal. Kasrul amal, tusiwe na tamaa ya maisha marefu, kuwa na tamaa ya maisha mafupi, yani kufupiliza ile tamaa, kupunguza tamaa. Bado mapema. La, kasrul amal ni lazima tuwe na tamaa fupi, kuwa na tamaa chache kwamba maisha haya tunaoishi ni maisha mafupi sana, hatutoishi sana, tutaishi kidogo sana. Mwanadamu anapokuwa na tamaa ndefu kwamba mimi bado nitaishi, bado kufa, haya ni maradhi ambayo ni mabaya sana, yenye kuangamiza. Si kukuangamiza kwa kukuua, kukuangamiza kwa kukosa pepo ya ulioandaliwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi yatma'u an yaisha li sanawatin madida, yule ambaye kwamba anatamaa kwamba mimi bado nitaishi sana. Wala yufakiru bil mauti itlaqan, hafikirii kufa. Hili janga mimi halitonipata. Watakao kufa ni wale wainga, wale wendao wakatangamana misikitini, wale wakatangamana sijui makazini, wale wakafanya hivi hivi, mimi najikenga, mi bado. La, bado hajaelewa. Bali yufakiru bitumuhatin madiya, yeye ufikiria tamaa yake yeye ni vipi nitakuwa rich man au rich woman, wa nafsiyan wa shahwaniyan, matamanio ya nafsi matamanio ya kimwili, yeye basi hamu yake fikra yake ni hapo tu. Hadha al-amal, haya matamanio, matarajio yake, haya matarajio ambayo yayataraji ni kwamba ngoja bado bana, mimi mpaka nihakikishe na mimi nimenunua nyumba nzuri, nina gari zuri, nina simu nzuri, nina mavazi mazuri, nina nyumba nzuri, nina wake wazuri. Huwa alladhi ahlakahu, haya ndio yaliyomwangamiza. Yamwangamizao mtu ni yale matarajio, kutana nataraji kadhaa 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 kadhaa.
Falidhalika, kwa ajili ya hilo, atafakuru fil mauti, kule kufikiria kufa, kwamba kuna nakufa bwana, mbona mimi niketizie tu nataka nataka nataka, kuna nakufa, nimetanguliza nini? Nimefanya nini? Nimepangilia kitu gani? Min sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. So Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo atuambia, ni katika sunna za Mtume. Mtume atuambia akthiru dhikra hadhimi ladhati, kithirisheni kutaja chenye kuvunda ladha, wa mufarriqu liljamaati, lenye kuwapambanua. Nyumba ilikuwa ikikaa baba, mama, watoto, mume, mke, babu, bibi, wajukuu, wameanza kupungua, kupungua. Nini wapunguzao? Mauti. Mbona mimi na wewe hatufikiri? Tulikuwa kuna mtu tukimuita babu, tulikuwa kuna mtu tukimuita bibi, kuna mtu tukimuita ndugu, kuna mtu tukimuita ammi, kuna mtu tukimuita kadhaa, kuna mtu tukimuita kadhaa. Wako wapi leo? Kuna watu leo majumbani watamani kuita baba, kuna watu leo majumbani watamani kuita mume wangu, kuna watu leo majumbani watamani kumuita mke wangu, kuna watu leo majumbani watamani kuita mamangu, kuna watu leo majumbani watamani kuita mamangu, kuita mwanangu, mtoto wangu. Kuna watu majumbani watamani kuita sistangu, bradhangu, ankali yangu, anti yangu. Wote hawako. Kwa nini mimi na wewe tuwe na tamaa? Ni lipi ambalo kwamba la tufanya sisi tusisahau, tukasahau kwa kuwa kama tulivyokuwa tutamani kuita sister, brother, ndugu yangu wa kike, ndugu yangu wa kiume, ami yangu, shangazi yangu, khalati yangu, mjombangu, babangu, mamangu, babu, bibi, mwana, mzazi, na mimi vile niitwavyo na wendani wangu pia watu watatamani. Kisha kwa nini tusibuni fikra kama hii ni saa zote? Kama mimi leo nilikimuita fulani hako, na kesho na mimi na hivi sasa na mimi yatarajiwa niitwe ambao kwamba atakuwa hakuna anisikiao, hakuna weza kuniita, siko tena. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia au aliambiwa yeye, ya Muhammad, ish ma shita fa innaka mayyit, ishi utakavyo, lakini hakika ujue hili halina budi, hili ndio la ukweli, utakufa tu. No way. Ish ma shita, ishi utakavyo, fa innaka mayitun, utakufa. Wa ahbib ma shita wa ahbib man shita, mpende umtakaye, fa innaka mufariqun, ima yeye atakuacha au wewe utamwacha. Mpende umtakaye, lakini buni katika fikra yako, jenga katika fikra yako kwamba mawili, ima atakuacha yeye au utamwacha wewe. Sasa suala litakalokubakia, fahal baada alfiraqu ijtima, tutakapoachana tutakwenda tena tukutane, au utakuwa huyu mmoja fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, nasallallahu salamata wal afya. Manake leo kuna watu wengi waishi pamoja na wakajifanya ni kitu kimoja, lakini kesho watakuwa mbali mbali ngoma. Lakini werevu ni wale ambao kwamba wamechagua maisha ya kuishi hapa pamoja na hoko waende wakaishi pamoja. Si kila mume na mke hapa wanaoishi pamoja watakwenda kuishi pamoja huko, na pangine mara nyingi waume wake zao watakwenda zao peponi, wao watakwenda zao motoni. Waume tuingie motoni, wake zetu waende peponi. Kwa nini? Hatukuwasimamia katika upande wa dini itakiwavyo, hatukuwasimamia upande wa ibada itakiwavyo, hatukuwasimamia upande wa heshima itakiwavyo. Makosa yale twayapata sisi. Sijui waume twajua kwamba mume wako mke wako akitoka uchi, mke wako akitoka amejipamba, mke wako akitoka amevaa sivyo, yeye ametoka makosa, dhambi ni zako, madamu wewe wajua na humkatazi. Mwingine kwambia hanisikilizi ustadhi, kwambia alikuwa akikuibia, yukuibia pesa zako, so utamtilia mbali mimi. Yani akikuharibia dunia utamwacha, usuluhisho unalo. Akikuharibia dini huna suluhisho, ndio ataka ustadhi akupe ushauri.
Kweli i'dilu huwa akrabu littaqwa, tuweni wa kweli. Mke wako amwendea Mwenyezi Mungu kinyume, yuwafanya mambo hayafai, yuwafanya mambo hayastahiki, huna suluhisho, wangojea shekhe. Mke wako yuwakuibia pesa, suluhisho tayari liko mbele mbele, hanifai huyu bwana, atanifilisi. Ogopa kufilisiwa ibada, ogopa kufilisiwa amali, ogopa kufilisiwa uchamungu wako, ogopa kufilisiwa akhira yako. Kwa hiyo aambiwa Mtume swalla sallam, ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpendeo mtakae, lakini kuwa na hakika wano moja katika haya mawili lazima liwe, ima wewe utamuata au yeye atakuata. Leo ni wangapi walikuwa wapendana sana, lakini hako tena. Mlikilala pamoja kitandani, mko wawili, leo umebaki wewe peke yako. Mlikilala pamoja nyumba moja, leo umebaki wewe peke yako. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima, yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima, yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima inda almaut. Leo uliko wewe huwezi kula mpaka mama akutilie, ima mama amekuondokea au umemuondokea wewe, au wewe ndo umemuondoka ukamwata yeye. Wewe ulikuwa wadai huwezi kuishi bila mkeo, wewe wadai ulikuwa huwezi kuishi bila mumeo, leo amekuata yeye au umemwata yeye. Subhanallah, lazima one of them, moja hapo lazima liwe. Na mbahati leo ukasikia mume na mke wamekufa pamoja. Lakini pia suala, waliishi kwa jambo moja? Hapo ndio suala muhimu tuliuliza. Waliishi kwa jambo moja hawa huyu mume na mke? Waliishi kusaidiana katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maswahaba walipokuwa wakitoka ridwanullahi alaihim ajma'in, walipokuwa wakitoka kwenda kutafuta riziki, wake zao wakiwaambia namna hii, e mume wangu, sisi twaweza kusubiri ndaa ya duniani, lakini hatuwezi kusubiri moto wa akhira. Ittaqillaha fina wala tut'imna illa min halal, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, usitulishe ila cha halali. Sende hoko ukaya na tumo la haramu. Ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu. Wala tut'imna illa min halal, usitulishe ila cha halali. Subhanallah. Yeo ni wangapi hulisha watu za haramu? Mke umwambia wewe nawe tutakufa maskini sisi, angalia mwendani wako tena, yewe wewe ndo bosi wake, ashajenga kwake, ashanunua nyumba yake, ana gari lake, wewe kaa tu, fikiri mali ya babako hufai kutukua. Chukua, wenzako wangapi amechukua bwana, mali ya umma bwana. Subhanallah, subhanallah. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari, hatari, utaondoka leo. Usijifanye hutambui wewe, wajiona kwamba bado ukali mzima, ghafla papa ule. Na hatari na uovu wa dunia hini ni kwamba ukiondoka hakuna kutambuao. Ikiwa wewe ni mtu wa dunia, hukumbuki, hutajwi, huna utayo tena mzuri, bali hata jina hupokonywa tena, huambiwi tena. Utasikia maiti iko wapi, tusi iko wapi, janaiza iko wapi, tusi itapelekwa wapi? Sie tena ule kiongozi, sio, hakuna tena rais uko wapi, hakuna tena mfalme uko wapi. Maiti iko hospitali, maiti itapelekwa kwa mamake, maiti itapelekwa kwa mke wake mkubwa, maiti itapelekwa wa, hakuna shekhe, hakuna mufti, hakuna sijui nani, hakuna nani, maiti tu, maiti tu, maiti tu. Na ukifika msikitini hakuna tena hata maiti, eteni janaiza. Subhanallah, hakuna tena, eteni janaiza. Ziko wapi zile zeo walikuwa wakiitwa mkubwa kitu kadhaa, mkubwa kitu kadhaa, kwa manager sijui nani, general manager sijui general secretary sijui kamanda wa jeshi sijui deputy president sijui president alikuwa sijui alikuwa kondo mkubwa wa Umoja wa Mataifa.
Teni janaiza. Subhanallah, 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 subhanallah. Jamani, dunia hadaa, ulimwengu shujaa, hatari. Turudini kwa Mwenyezi Mungu, tutakeni toba kwa Mwenyezi Mungu. Ya Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Ahbib man shi'ta fa innaka mufariq, huna budi utaatana naye kama alivyowawata maswahaba Mtume kuwawata maswahaba walikuwa hawatarajii, mpaka wengine wakasema man zaama anna Muhammadan qad mata, yoyote atakayekudai na kusema Muhammad amekufa, kata shingo yake. Namna tulivyompenda huyu atakufa vipi? Lakini ndio sunnatullah. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun, hatujawajaliwa sisi mwanadamu yote kumjalia kabla yako wewe kwamba yeye ameishi mpaka sasa hajafa, na wewe ukifa na wao kwani ndio watabaki? Ikiwa aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani wakubaki? Lakini suala, tutaondoka vipi? Tutaondoka kwa hali gani? Tutapokewa kwa hali gani? Yataka maandalizi. Bilal sahaba mtukufu iliyofika hadi mpaka Sayyidina Umar akasema Bilalun Abu Bakar sayyiduna wa a'taka sayyidana, Abu Bakar ni bwana wetu na amemwata bwana wetu ili Bilali. Bilali wakati alipohudhuriwa na mauti, mke wake alikisema wa karbata, dhiki sasa, mume wangu huondoka, mume wangu wafariki, mume wangu yaniata, mume wangu. Bilali alipomsikia akamwambia wa taraba, furaha. Tarabu nzuri ni ya kuturibika nini? Ikiwa kuna tarabu yastahiki kuitwa tarabu ndo hii wakati huu. Kwa nini tarabu hiyo wakati huno? Nasema ghadan alqal ahibba, baada ya roho yangu kutoka nenda kukutana na vipenzi wangu Muhammadan wa hizba, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na wale walokufa katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokufa wakimnusuru Mtume, wakimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakitangaza dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe pamoja na wao inshallah, tuwe na Muhammadan wa hizba. Umekosa nini ukiwa hukupata chochote duniani, lakini umepata kuwa na Mtume kesho akhira? Ya salam, ya Rabbi usitukoseshe. Ya Rabbi turuzuku tuishi katika kumpenda yeye, tufe katika kumpenda yeye, tufufuliwe katika wenye kumpenda yeye. Ya Rabbal alamin. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, naelewa, tambua, fanya utakalo, ruhusa, fanya upendalo, lakini fa innaka majziyun bihi, lile ulifanyalo utalipwa. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, ikiwa ni zuri utalipwa mazuri na ikiwa baya utalipwa mabaya. Kuwa na hakika, ruhusa, fanya utakalo. Nafasi ni yako mwenyewe, chaguo ni lako mwenyewe, lakini kuwa na hakika, aljazau min jinsi al-amal, malipo utalipwa kwa ile kazi ulioifanya. Kazi gani wewe ulioifanya ndio utakaokulipwa nayo. Subhanallah, huu ni ujumbe mzito kwamba haitakiwi mtu afanyie atakalo yeye, fanya litakiwalo. Sababu gani? Sababu usende ukalipwa malipo ambayo huyataki, kisha mbona nalipwa hivi? Ndivyo ulivyofanya. Utalipwaje njia, utalipwaje vingine na wewe umefanya mingine? Wewe wafanya kazi ya sekretari, wataka ulipwe mshahara wa meneja? Haiwezekani. Fanya kazi ya sekretari utalipwa mshahara wa sekretari. Fanya kazi ya meneja utalipwa mshahara wa meneja. Wafanya kazi ya rais utalipwa mshahara wa rais. Fanya governor utalipwa wa governor, namna hiyo.
Lakini suala pia, walipwa mshahara kwa kazi. Hapa duniani kuna watu walipwa mshahara sio kazi waifanya. Kuna watu hufanya kazi na mshahara wao ni mdogo. Kuna watu wafanyi kazi kabisa na mishahara yao mikubwa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la. Kwa kadri ya kazi yako ndio mshahara wako. Kwa kadri ya kazi yako ndio malipo yako. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kuangalia. Weza kuwa wewe shekhe wahimiza watu sana kufanya, wewe hufanyi. Wale wafanyao ndio watakao kulipwa. Hapa kuna watu hawafanyi kazi, husimamia watu tu, yeye akapewa pesa nyingi zaidi. Subhanallah. Akhira ni kwa kufanya, ni kwa kufanya. Lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Itakiwa ufanye, usiambize watu, fanya wewe. Wewe wakataza watu kupenda dunia, wewe ndo wa kwanza. Wewe wakataza watu utesi, wewe ndo wa kwanza. Wewe wakataza watu ugomvi, wewe ndio wa kwanza. Wewe wakataza watu kukatana, wewe ndio wa kwanza. Wewe wakataza watu kugombana, wewe ndio wa kwanza. Wewe wakataza watu kuchukiana, wewe ndio wa kwanza. Watu hawachukiani, lakini wewe ndio uchukiana. Wewe shekhe mkubwa, lakini ndio una fulani huzungumzi naye, fulani huzungumzi naye, fulani husalimiani naye, fulani wamchukia. Mtu akisha kumwanza, wewe humjui huyo, huyo ibilisi mkubwa, huyo afadhali shetani ataingia peponi kuliko wewe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha uje utoe darasa, utoe mawaidha, uelimishe watu, uhutubie watu kwenye mimbari, na wewe ndo mwenye chuki mkubwa, wewe ndo mwenye ugovi mkubwa, wewe ndo mwenye utesi mkubwa, wewe ndo mwenye ukatanaji mkubwa. Subhanallah, jamani, twenda wapi sisi? Waamal mashita, gombana na utakaye, teta na utakaye, katana na utakaye, mchukio mtakaye, lakini kuwa na hakika hili, fa innaka majziyun bih, utalipwa kwa hilo, utakuja kulipwa. No way, utalipwa tu. Imekuja katika baadhi ya athari kwamba mwanadamu anapofariki akiwekwa ndani ya ile tusi lile janaeza, sisi kawaida lile tusi lile likisha kuwekwa maiti ile janaeza, kwamba ule mwanadamu sasa ameshaona mambo hakika, huwa ana wimbo huimba pale, si nyimbo, yani ana mazungumzo huyazungumza. Ya ahli, e watu wangu, e jamaa zangu, e familia yangu, e marafiki zangu, e watoto wangu, e wake zangu, e wazazi wangu, e wanangu. Ehe, wataka kutuambia nini? La talabanna bikum dunya kama laibat bina au bi, dunia isiwatezee kama ilivyonitezea mimi. Vipi dunia imekutezea wewe? Sikiliza, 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 na tia nia kwamba haitokutezea tena, haitotutezea tena dunia. Kwa nini? Asema jamaatul mala mimma halla wa haram wa haruma, nimekusanya mali ya halali na ya haramu, sikujali, meenda mbio, zingine za halali, zingine za haramu, mimi lete tu. Ehe. Fa anfaqtu fi hilihi wa fi ghairi hilihi, nikayatumia katika mahala pa halali, nikatumia saa ingine katika mahala pa haramu. Subhanallah. Na mara nyingi ukitokuwa mali ya haramu hutotenda mambo mema, hutoangalia ni mgonjwa gani atakusaidiwa, hutoangalia ni imamu gani atakusaidiwa, mwalimu gani atakakusaidiwa, ni nataka kubadilisha TV nione uzuri zaidi, nataka kubadilisha simu iwe kubwa zaidi, nataka nisaidie sijui ni nataka tufanye sherehe kadhaa, kusanye waimbaji, yaani ufanye mambo ambayo kwamba hayana maana. Kwa sababu gani? Zile pesa si za halali. Sisi kule kwetu Amu tuna msemo, mimi hunena sana, wapenda kunena kule Amu kwamba za maini hufia maini na za motoni hufia motoni. Yaani pesa za moto lazima utumie kwenye mambo ya motoni. Sasa ule maiti aliyoko kwenye ile tusi Huwa mazungumzo yake yazungumzao ni haya: laqad jama'tu almala mimma halla wa haruma fa anfaqtuhu fi hillihi wa fi ghairi hillihi falhanaa lakum, yale mazuri yenu nyinyi, wattabia alayya, madhambi mimi mmeyakusanya nyinyi, ndio mnaokula pare. Sasa mi huku huteswa mimi, mmekula mali ya umma, wanangu wamearithi, wao hulia pare, hawana makosa. Mimi sasa ndo huulizwa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tumcheni Mwenyezi Mungu jamanini, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Wallahi maiti wengi wapiga makelele maneno kama haya. Wametukua pesa za watu, wametukua mirathi ya watu, wamenyanyasa wajane wa watu, watoto wao sasa wastarehe nazo, yeye ndo huteswa kule. Ndugu zangu, hal shaqiya ahadun bi ta'ati llah? Ushaona mtu amwogopa Mwenyezi Mungu akawa mbaya, akafa kifo kibaya? Hal saida ahadun bi ma'siyati llah? Ushamuona mtu hamwabudu Mwenyezi Mungu, hamuasi, hamtii Mwenyezi Mungu akapata maisha mazuri? Angalieni jamanini, sisi tuna mfano. Nyinyi ndugu zangu wa Amerika, mulikuwa na president ambao ulimwengu ulikuwa ukimtambua, ukimwelewa, uki bado uko duniani, yatolewa katuni hichi, mara yafanywa hili, mara hili, mara lile, mara lile, mara lile, bado duniani. Wengine umbeba mrushende, wengine umfanya kijana huoga kwenye mitanga. Subhanallah. Ushawahi kumuona mtu ameshika taa kisawasawa, ukamuona mtu kama huyu amekuwa mbaya kwa Mola wake? Ushawahi kumuona mtu hamtii Mwenyezi Mungu, humuasi, amekuwa mzuri kwa Mola wake? La, hawezi kupata maisha mazuri. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wallahi, lao tukawayua hawa wasomtii Mwenyezi Mungu, dhiki walonazo zikigawanyiwa mtaa mzima, lakini wewe muona akiingia kwenye gari, akitoka kwenye gari, hujui kule nyumbani, hujui akiingia kitandani huwa vipi, hujui akiwa peke yake stress zake alikuwa nazo ni vipi. Lakini ukamwona mtu mashallah, ye hamu yake ni alfajiri iadhiniwe ende zake msikitini, ye hamu yake ni alasiri ende zake msikitini, adhuhuri ende msikitini, magharibi ende msikitini, akirudi nyumbani isha, akirudi zake nyumbani aketi na familia yake uzuri, kilioko wale hakuna, washukuru Mwenyezi Mungu, hana stress, stress free. Angalia sisi katika dua yetu siku zote twanena Allahumma la mania lima ataita, siku zote twaieta dua hii, wala muti lima manata. La mania lima ataita, umpae wewe hakuna weza kumkataza. Wala muti lima, la mania lima ataita, hakuna weza kumkataza ule uliompa. Wala muti lima manata, wala uliomkataza hakuna weza kumpa. Wewe ukiwa mtu hataki apate, hakuna weza kumpa, na ikiwa mtu ataka asikose, hakuna weza kumkataza. Lakini kubwa zaidi twanena innahu la yadhillu man walaita wala yaizu man adaita. Soma siku kwenye kunuti sisi, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Kwa nini? Innahu la yadhillu man walaita, unayemtawalisha mambo yako hadhaliliki. Hakuna alotawalishwa na Mwenyezi Mungu akawadhalili. Wala yaizu man adaita, hawezi kutukuka ulompiga vita. Hakuna alopigwa vita na Mungu akatukuka, hata mmoja haijatokea. Watu walidai mpaka ana rabbukumul a'la, mwishowe La yaizu man adaita, hawezi kuwa mtukufu, hawezi kutukuka, hawezi kutononoka, hawezi kujiproud man adaita, uliompiga vita yeye. Wala yadhillu man walaita, hadhaliliki uliomtawalia. E Mola, tunakuomba tujalie na sisi katika wale ambao kwamba walaitahu. Ukimtawalisha Mwenyezi Mungu mambo yako, naye Mungu atakutawalisha mambo yako. Na ukitawaliwa mambo yako na Mwenyezi Mungu, la yadhillu man walaita. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, falaka alhamdu ala ma qadaita. Ombi letu nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hii ni dua siku zote. Kwa hiyo kuwa na yakini kwamba ukimtawalisha Mwenyezi Mungu mambo yako na Mungu akiyatawalia mambo yako, huwezi kudhalilika. Na ukiyapiga vita mambo ya Mungu na Mungu atakupiga vita, na ukipigwa vita na Mungu huwezi kutukuka, huwezi kupata utukufu, huwezi kupata peace of mind. Tukisummarize, dini yote ni kumtii Mwenyezi Mungu. Asomtii Mwenyezi Mungu hakuna dini. Hapa tukome insha Allah taala. Wiki ijayo tukuoneshe summarize ya haya tuliyozungumza insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.